Habari mtazamaji wa BTVONLINE, langu jina ni Angela Steven. Ni Igniting Experience ndiyo ambayo niko nayo hapa siku hii ya leo, na niko na moja kati ya waandaaji wa Igniting Experience. Yeye atakwambia ni kitu gani ambacho wamekuja nacho kwa wakati huu, kama kamati ya Igniting ya Experience imekuletea kitu gani kwa wakati huu. Niko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Kwa majina yako kwa yule asiyekufahamu.
Ninaitwa Nestori Hano, ni mmoja ya pastors katika kanisa la Habari Maalum Ngaramtoni, na ni kiongozi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya The Igniting Experience ambayo kwa kadri muda utakavyokuwa unaendelea tunakuandalia mambo mazuri mbalimbali ikiwemo semina, ikiwemo matamasha, ikiwemo mikesha.
Na mpaka sasa unaweza kutuambia ni hii inayokuja ni ya ngapi?
Igniting Experience, hii event ambayo itafanyika Jumapili ya tarehe 19 itakuwa ni event ya tatu ambayo itakuwa ni Praise and Worship, ambayo itakuwa ni ya tatu. Kwa hiyo tumefanya tamasha au Praise and Worship ya kwanza mwezi wa pili, mwezi wa nne tukafanya mkesha, na mwezi huu tunakuja na tamasha tena kama njia mojawapo ya kutekeleza kile ambacho Mungu anataka kukifanya hasa kwa vijana. Kwa sababu Igniting Experience itahusisha zaidi huduma za vijana. Na kama unavyojua vijana wakisikia mahali fulani kuna mziki au kuna mkesha wa vijana ambapo kuna mziki, then utawapata vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alituelekeza tuweze kuwa tunaandaa vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kuwapata, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yao kupitia events hizi Mungu atakuwa anakifanya.
Mtazamaji, hata mimi nitakuwepo kwa sababu na mimi napenda muziki, na sijui wewe, hebu andika comment yako hapo chini kama na wewe utakuwepo, sema na mimi nitakuwepo siku ya Jumapili. Nirudi kwako mchungaji Hano, ni mambo gani mapya ambayo yatatofautisha Igniting Experience zilizopita na hii?
Kitu ambacho kitakuwa ni unique kwenye hii event ya Jumapili ni kwamba tutafanya huduma kwa pamoja na group moja ambayo inajulikana kwa jina la The Worship Chamber. Kwa hiyo kuna muda ambao wao watahudumu kama wao, lakini kuna muda tutafanya kwa pamoja. Na nataka nikwambie hii combination itakavyofanyika kwa yule atakayekuja, maisha yake hayatabaki yalivyokuwa.
Je, unaweza kutupa labda kionjo kidogo kwa kitu ambacho kitakuwepo Jumapili?
Kutakuwa na uimbaji, kuna vikundi kutakuwa na kwaya, kutakuwa na mwimbaji mmoja binafsi, lakini pia tutakuwa na hiyo The Worship Chamber ambao tutashirikiana na The Anointed Melodies katika kumwabudu Mungu. Lakini katika kumwabudu Mungu, kitu ambacho Roho Mtakatifu ametudokeza ni kwamba wakati wa worship kuna watu watafunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo kuna yani hii ni, maana hii ni ibada. Hatutakuwa tuna focus kwenye performance. Hii ni ibada. Kwa hiyo hata mtazamaji ambaye unatutazama, ambaye utakuja kushiriki katika tamasha hili, uje na mtazamo wa kwamba ninaenda kwenye ibada, ninaenda kukutana na Mungu.
Ninaenda kufunguliwa. Wewe njoo hivyo hivyo ulivyo, alafu ile atmosphere, ile igniting experience itakayokuwepo mahali pale, then itaweka wazi vitu vilivyoko ndani yako. Kama unahitaji kuwa delivered, utafunguliwa. Kama unahitaji kujazwa zaidi, ulikuwa umepungua, basi Bwana atafanya hivyo vyote katika siku hiyo ya Jumapili. Kwaya zitakazo kuwepo, kwanza kuna watoto wa nyumbani Shalom Witness pamoja na Jehovah Nisi, lakini pia tutakuwa na kwaya ya TAG pale Ngaramtoni Bible College, lakini pia tutakuwa na kwaya ya CFC ambao wanatokea Ngaramtoni FPCT. Lakini pia tutakuwa na mwimbaji binafsi anaitwa Aaron ambaye katika kanisa letu ni mwenyekiti wa kamati ya sifa na mziki kwa kanisa la mahali. Kwa hiyo atakuja na yeye, atakuwepo na yeye kwa ajili ya kumsifu Mungu pamoja na sisi.
Ni saa ngapi, siku gani, na mtu anafikaje hapo FPCT Habari Maalum kama yupo jijini Arusha?
Ibada ya kusifu na kuabudu ya Jumapili ijayo tarehe 19 itaanza saa 8:30, iko Ngaramtoni. Kutokea Arusha unapanda gari za kuja Ngaramtoni. Ukifika Ngaramtoni unaweza ukapanda Toyo ukawaambia tu wakupeleke Habari Maalum, kanisa la redio panajulikana sana, au kuna magari yanayoenda Mamsa. Ukipanda hayo magari unawaambia tu mnishushe redio, unafika kabisa bila shida.